Ebana, hii hapa ni video inaonyesha watoto wa Wolper wakiwa jikoni. Unajua tushazoea mara nyingi sana ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Zari the Boss Lady kuna Tiffah na Nillan pale mara, mara kwa mara utaona Zari anaonyesha watoto wake namna ambavyo wanapika, lakini pia Zari ana play part kubwa kabisa kuwafundisha watoto wake toka wadogo kabisa namna ya kupika, na hawajaanza leo, kuanzia miaka 2018 pale 2019 wakati Tiffah alikuwa mdogo kabisa. Kuna video mbalimbali ambazo Zari alikuwa anashare na sisi, anatuonyesha namna ambavyo anamfundisha Tiffah anavyopika na vitu kama hivyo. Sasa hii imekuwa fundisho kwa wasanii mbalimbali, mastaa wakubwa kabisa hapa Tanzania sasa hivi wameanza pengine kuiga namna ambavyo Zari anaishi vizuri kabisa na watoto wake, na sasa hivi kuna hizi hapa video zinamuonesha Wolper, lakini pia zinaonesha watoto wa Wolper hapa wakiwa wanajifunza vizuri kabisa swala zima la mapishi, na utaona hapa mtoto huyu anachukua hii hapa nini, hoho, anachukua hoho na moja kwa moja anaitia kwenye mchuzi pale. Ni jambo ambalo linapendeza sana. Hii watu wengi wanasema jamani, itabidi mwafundishe watoto wengi sasa hivi, watoto wenu wajue namna gani ya kupika. Unajua asilimia kubwa ya masista dua sasa hivi hasa wa miaka 2000 hapa, 2005, 2006, 2002 pale 2001, watu wengi sana hawajui kupika vizuri. Unashangaa wanapendeza vizuri kabisa, lakini kwenye swala zima la kupika inakuwa ni uongo na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi wanampongeza sana Wolper na wanasema hili ni jambo zuri sana kama msanii, na of course Wolper ni mtu ambaye anafuatiliwa sana watu mbalimbali. Hivyo watu wengi wanasema Wolper ana play part kubwa kabisa kuwa inspire wamama wengine ambao wana watoto majumbani, hili na wenyewe waweze kuiga swala zima la kuwafundisha watoto wao namna ya kupika na vitu kama hivyo. Basi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana.
Malizia sasa, zinatakiwa ziwekwe zote hizo. Good girl. Malizia mwanangu. Jamani. Chakula kimeiva sasa tunakula. Sogea huku mwanangu. Wali mpaka kichwani. Hapo hapo. Okay. Kaa sasa. Kaa mrembo wangu, chakula kimepoa eh? Nani huyo? Kwa. We kwa wewe. Kunguru ndo kwa. Mama, nimesemaje hapo? Nimeongeaje? Kwa kinyaa. Tunapika leo shoga. Tunapika leo shoga yangu, si ndio? Mm? Tunapika leo shoga. Mbona unashika hivyo kwa kinyaa? Mpishi mwenzangu. Ah, asante. Good. Haya. Malizia sasa. Zinatakiwa ziwekwe zote hizo. Good girl. Malizia mwanangu. Jamani. Chakula kimeiva sasa tunakula. Sogea huku mwanangu. Wali mpaka kichwani. Hapo hapo. Jamani. Okay. Kaa sasa. Kaa mrembo wangu, chakula kimepoa eh? Nani huyo? Kwa. We kwa wewe. Kunguru ndo kwa. Mama, nimesemaje hapo? Nimeongeaje? Mama. Kwa kinyaa. Tunapika leo shoga. Tunapika leo shoga yangu, si ndio? Mm? Tunapika leo shoga. Mbona unashika hivyo kwa kinyaa? Mpishi mwenzangu. Ah, asante. Good.
Haya, malizia sasa. Zinatakiwa ziwekwe zote hizo. Good girl. Malizia mwanangu. Jamani. Eh. Chakula kimeiva sasa tunakula. Sogea huku mwanangu. Wali mpaka kichwani. Hapo hapo. Jamani. Okay. Kaa sasa. Kaa mrembo wangu, chakula kinapoa eh? Nani huyo? Kwa. We kwa wewe. Kunguru ndo kwa. Mama, nimesemaje hapo? Nimeongeaje?
Mama.
Kwa kinyaa. Tunapika leo shoga. Tunapika leo shoga yangu, eh? Si ndio? Mm? Tunapika leo shoga. Mbona unashika hivyo kwa kinyaa? Eh, mpishi mwenzangu. Ah, asante. Good. Haya, malizia sasa. Zinatakiwa ziwekwe zote hizo. Good girl. Malizia mwanangu. Jamani. Eh. Chakula kimeiva sasa tunakula. Sogea huku mwanangu. Wali mpaka kichwani. Hapo hapo. Jamani. Okay. Kaa sasa. Kaa mrembo wangu, chakula kinapoa eh? Nani huyo? Kwa. We kwa wewe. Kunguru ndo kwa. Mama, nimesemaje hapo? Nimeongeaje?
Mama.
Kwa kinyaa. Tunapika leo shoga. Tunapika leo shoga yangu, eh? Si ndio? Mm? Tunapika leo shoga. Mbona unashika hivyo kwa kinyaa? Eh, mpishi mwenzangu. Ah, asante. Good. Haya, malizia sasa. Zinatakiwa ziwekwe zote hizo. Good girl. Malizia mwanangu.